Kila wakati. Naomba nitambue uwepo wa watoto na wageni waliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya maadhimisho ya misa hii ya Jumatano ya Majivu. Naomba nitambue watoto waliosali Jumapili iliyopita, naomba tunyoshe mikono. Naomba nitambue uwepo, tushushe mikono yetu. Naomba tutambue uwepo watoto ambao Jumapili hawakuweza kufika kanisani. Naomba nitambue uwepo wa wale ambao wamekuja Jumatano ya Majivu ambao si wa imani Katoliki. Ambao si wa imani Katoliki. Naomba tunyoshe mkono. Msiogope, najua Jumatano ya Majivu sote tunashirikiana katika hilo. Wanaosali yale madhehebu mengine, karibuni, naomba tunyoshe mikono. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema kila siku.
Sasa nauliza swali la mwisho, Jumapili hiyo mliopita watoto mlisali parokia ipi? Jumapili iliyopita mlisali parokia ipi? Nyoshe mkono, anaweza kunyosha mkono. Kumbe mmenidanganya. Waulize wanawajua. Hapo katikati. Parokia ipi mlisali? Wewe uliisha katikati hapo. Parokia Mtakatifu Clara. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa nini nimeuliza watoto hao maswali? Nyuso zao zinaonyesha kwamba Jumapili wengi hawakuja kanisani. Na nikawa nashangaa, mbona kama ni wengi namna hii, mbona Jumapili hawako kanisani? Huwa wanakaa wapi? Kristo. Lakini tunamshukuru Mungu wamekuja katika Jumatano hii ya Majivu ambayo tunaanza mfungo wetu wa Kwaresma, siku 40 za mfungo wetu, siku 40 za kujitakasa, siku 40 za kutubu, siku 40 za kudhihirisha matendo mema kwa ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu na wote walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Siku 40 ambayo tunasaidia wote wenye shida mbalimbali, lakini zaidi tukiongeza moyo wa sala na ibada katika maisha yetu ya kila siku na katika utendaji wetu wa kila siku. Katika somo la kwanza ambalo mmesikia kutoka kitabu cha Nabii Yoeli, anaeleza wazi, rarueni mioyo yenu na si mavazi yenu. Watoto mlioko hapo, mwambie mwenzio, rarueni mioyo yenu na si mavazi yenu.
Rarueni mioyo yenu na sio mavazi yenu.
Ndugu zangu, Nabii Yoeli anapotazama kipindi chake anaona kuna umuhimu wa kufanya toba ya kweli, kufanya toba ya ndani, na anaeleza wazi kwamba toba ya kweli inaanza kwenye moyo na si kwenye mavazi. Anaelezea vizuri kwamba mwanadamu anapaswa kurarua moyo wake, na unapojua kwamba kurarua moyo unatoka damu. Ni lazima majitoleo yako kwa kipindi cha Kwaresma yawe kweli majitoleo kweli kweli yaliyodhamiriwa katika moyo, yenye kushuhudia upendo mkubwa kwa Kristo. Katika hali hiyo anasema turarue mioyo yetu na si mavazi yetu. Ndani ya moyo mwanadamu kuna vitu ambavyo anavipenda sana. Mwingine anapenda kula sana, mwingine anapenda samaki, mwingine anapenda nyama, na mwingine anapenda ubwabwa, na mwingine anapenda maharage, mwingine anapenda ukwaju. Ni vitu ambavyo mwanadamu anapenda. Lakini ndani ya vitu hivyo ambavyo mwanadamu anapenda, vipo pia ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, navyo pia vinatoka katika moyo wa mwanadamu. Ndani ya moyo mwanadamu kunatoka umo hasira, Kunatoka humo chuki, kunatoka huko magomvi, kunatoka huko uzinzi, kunatoka huko uasherati, kunatoka huko wivu, kunatoka huko usuda. Mnaweza kutaja mengi kama hayo. Na ndiyo maana Bwana Yesu Kristo alisema wazi, kile kimwingiacho mwanadamu sio kile kimleteacho unajisi, bali kile kimtokacho mwanadamu ndicho kimleteacho unajisi. Vile vitokavyo nje ya mwanadamu sio vyenye kumchafua, bali vile vimtokavyo ndani ya moyo wake ndivyo vimchafuavyo. Kwani katika moyo mwanadamu twatamani kuua wengine ili tufaidi mali zao, twatamani kuwavunjia sifa na heshima yao ili waonekane si watu wa kufaa. Haya yanatoka ndani ya maisha ya mwanadamu. Hayo ndiyo anasema kwamba rarueni mioyo yenu na si mavazi yenu, kwamba tusiwe watu wa ila, kwamba kwa nje tunaonekana wema ili yani ndani ni mbwa mwitu. Kumbe matendo yetu yanasisitizwa kuanzia siku ya kwanza ya mfungo wetu kwamba tuwe watu wema zaidi, tuwe wacha Mungu zaidi, tuwe wenye kujitoa kwa sadaka zetu zaidi, tuwasaidie yatima, tuwasaidie wajane, tuwasaidie maskini, lakini pia tuongeze moyo wa ibada zetu. Na katika Kwaresma hii anaeleza Kwaresma iwe ya namna gani, tusali namna gani, tujitoe namna gani na tuishi namna gani. Katika somo la Injili ambalo mmelisikia, ameeleza wazi, angalieni wema wenu usionekane machoni pa watu. Angalieni sana mfungo wenu usionekane mbele za watu wakijua kwamba fulani leo amefunga, ndio maana amenyungua uso wake, amekasirika kama anakasirika, kulia kama analia, kuonyesha kwamba amefunga. Kwamba funga yetu isiwe ya kinafiki, funga yetu iwe ya moyoni zaidi, kuzingatia yale ambayo ni chukizo mbele za Mungu na kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika kuishi na kutenda kwetu. Ni katika hali hiyo anasema kwamba mnapofunga msifunge ili watu wengine wagundue kwamba mmefunga. Kuna wale ambao mkifunga uso unaonekana kama umekasirika, kama unalia, kama unaomboleza, kisa kwamba unafunga. Leo mnaambiwa kwamba usiwe mtu wa namna hiyo, ujipake mafuta, usionekane kwamba ni mtu aliyefunga, uonekane ni mtu mwenye furaha, anatimiza wajibu wake kwa imani katika mapendo makubwa. Na ameendelea kusema kwamba mnaposali ni jukumu mojawapo katika mfungo wa Kwaresma, msiwe kama wanafiki, msimame mbele ya barabara, kwenye milango na sehemu gani, mkipaza sauti kwa kelele kubwa kuonyesha kwamba mmefunga. Anasema kile mnachokiomba Baba yenu anakiona kuanzia moyoni mwenu na anawajazi kutoka moyoni kwa sababu ya imani mlionayo. Kumbe ndugu zangu, mnaalikwa muombe kwa imani, muombe kwa mapendo, na katika kuomba kwenu usiwe kero kwa mwenzio unayeishi naye na unayekaa naye. Sala ya kweli inazingatia upendo, kwamba wanangu hawa wanalala, ni muda wa kulala, nisiwapigie kelele, ni muda huu wa kupumzika, sijionyeshe kwamba sasa ndio wakati nasali. Ulikuwa wapi kipindi chochote? Sala yetu itawaliwe zaidi na mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Tusiweke sala ndefu mno ili kuonekana kwamba wewe ni mwema mno ama ni mzuri mno, bali kila kitu ndugu zangu kiende kwa kiasi. Tumpende Mungu kwa moyo wetu, kwa nguvu zetu na kwa akili zetu, lakini funga yetu ndugu zangu isiwe bughudha kwa mwingine. Lakini ndugu zangu, ameeleza vizuri vitu ambavyo mnapaswa hamvipati katika maisha, nikiwa na maana kuna vitu ambavyo haviko ndani ya uwezo wako. Pengine uwezo wako wa kula nyama ni mara moja kwa mwezi. Uwezo wako wa kula ubwabwa ni siku ya sikukuu kama Pasaka na Krismasi. Alafu leo nasema kwamba hivyo ndivyo nimefunga. Kristo. Tusifunge vile ambavyo tumevikosa, tufunge vile ambavyo tunavyo na tunavipenda sana. Kuna watu wanasema kwamba mimi nimefunga vinywaji, lakini kweli unakunywaga? Kristo, kweli unakunywaga? Mimi nimefunga nyama, lakini nyama unakula mara ngapi kwa wiki, mara ngapi kwa mwezi?
Tufunge ndugu zangu vile ambavyo tunavipenda, vile ambavyo nikivikosa nasikia kuumia, nahisi kuumia kwa sababu nimevikosa. Hiyo ndio itakayokuwa sadaka ya kweli. Tusifunge vile ambavyo havipo katika mazingira yetu. Lakini zaidi amesisitiza sehemu ya kutoa sadaka. Je, sadaka hiyo unayotoa ni kwa ajili yako ama kwa ajili ya mwingine aliyoko mahali fulani aweze kuneemeka na mfungo wako? Kuna wale ambao mnafunga kila mwezi na kila wiki, kile ulichofunga unakiweka kwenye kibubu, lakini lengo si kumpa mtu, lengo likiwa kwamba subiria Pasaka ifike, nitawanyosha mtaa huu. Kristo, kwamba Pasaka ikifika humu kwangu wataona mbuzi, wataona sungura, wataona vyovyote vile, wajue na mimi nimo. Kumbe ulijifungia, ukufunga wewe, ulifunga kuonyesha kwamba umefunga, lakini ili hali umejipanga kwa Pasaka ili ule vizuri, uishi vizuri zaidi. Ili hali ndugu zangu, tunaambiwa kwamba funga yetu imsaidie mtu mwenye shida mahali fulani. Funga yetu imletee furaha ya mtu asiyekuwa na chakula. Funga yetu imletee baraka mtu ambaye hana mavazi. Funga yetu ilete baraka kwa mtu asiyekuwa na makazi. Tuwasaidie watu katika hali hiyo. Funga yako ilete tabasamu kwa mwingine. Kuna wale ambao katika kipindi hichi mtatoa sadaka za nguo, viatu na vitu vingine mtakavyotoa. Tafadhali ndugu zangu, toeni vile ambavyo ni vyema, msitoe yale ambayo yamewashinda. Nguo kuukuu, viatu vilivyopinda kama mguu wangu, ndivyo vya kumpa jirani. Tunaambiwa kwamba tuwape ndugu zetu vile vilivyo vyema, tuvipendavyo, vilivyo nawiri, na Mungu mwenyewe atatubariki. Lakini pia unapompa mtu muhitaji, usimpe ili kesho yake uanze kumkejeli na kusema kama sio mimi asingalionekana kupendeza namna hii. Kristo. Kuna wale ambao tunawasaidia ukiona amejifunga kitenge kile cha kutasema da, kama sio mimi asingalikuwa amependeza namna hii, ni mimi nimpatie hizo nguo na viatu ni mimi niliyempatia. Tusifanye hivyo. Mfungo wetu ulete baraka, tuwasaidie watu katika mapendo makubwa. Na Kristo mwenyewe amesema, nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa mgonjwa hamkunitembelea, nilikuwa na kiu hamkunipa maji, nilikuwa kifungoni hamkunitembelea. Maana yake matendo ya huruma kwa binadamu. Kumbe tungalipo hapa kanisani, ndugu zangu, na katika mfungo huu wa Kwaresma, tuwatembelee wagonjwa hospitalini, majumbani mwetu, tuwe na mazungumzo nao ya kuwasaidia, ya kuwafariji, ya kuwapatia tumaini jipya katika maisha yao, ili waone kwamba Mungu hajatupa, Mungu yu pamoja nao. Na anasema wazi, mtoapo sadaka zenu, mkono wa kuume usijue kile ulichotoa mkono wa kushoto. Kwamba sadaka zako na majitoleo yako yasiwe sehemu ya kujisifia, yasiwe sehemu ya kupiga panda kwamba mimi nimefanya hivi katika mfungo wangu wa Kwaresma. Havitakuletea baraka. Kwa kufanya hivyo unakuwa mnafiki. Wakiri imani lakini utekelezaji wake waishi katika imani kengemfu. Kumbe katika hali hiyo tunaalikwa wote kuwa na huruma kama Baba yetu alivyo na huruma, kuwa na mapendo kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na mapendo. Lakini tunaambiwa kwamba tuwe watu wa ibada kama mwalimu wetu Kristo alivyokuwa mtu wa ibada. Alionekana kusali mlimani kule, alikuwa anasali sehemu zisizokuwa na watu, alikusanyika kujiombea na kuwaombea wengine. Ndugu zangu, sali kabla hujasaliwa. Muda ulionao, muda nilionao ni muda wa kumtukuza Mungu. Na ndugu zangu, Kwaresma hii tunayoianza ifanye iwe ya tofauti kidogo, isifanane na ile ya mwaka jana kwamba Kwaresma huja na huondoka, lakini haubadiliki. Kwa imani haubadiliki, kitabia hubadiliki na kuwa mwema zaidi. Kwa kufanya hivyo, unafanana na jiwe linaloitwa songoro, linakaa kwenye maji, lina vishimo shimo vingi, lakini ukilipiga nyundo ndani yake bado ni kavu. Tunaweza tukafanana na mawe haya yanaitwa songoro, kwamba ni jiwe ambalo halipitishi maji ndani, Japo liko ndani ya maji, kwamba kipindi cha Kwaresma kinakuja, kipindi cha Kwaresma kinaondoka, uko vile vile, hubadiliki. Hui mtu wa sala, hui mtu wa ibada, hui mtu wa kumpenda Mungu, wa kumpenda jirani, umekalia roho mbaya. Kwa hivyo naomba ndugu zangu, Kwaresma hii na mfungo huu tunaoanza tuufanye uwe baraka kwetu. Wewe na mimi ndio wa kwanza kuufanya uwe baraka kwetu. Tusimtegemee Mungu kama sisi hatuna utiari huo. Ni lazima upige magoti, ni lazima umuombe Mungu, ni lazima pia utubu kwa yale ambayo ni makosa mbele za Mungu. Tunaalikwa kuacha uovu wetu tuliouzoea, tuwe watu wema zaidi, tuwe waongofu zaidi, tuwe wenye tumaini zaidi, na tuwe watu wenye kumsadiki Mungu zaidi. Kumbe kwa kipindi hichi cha Kwaresma kitufanye tushiriki katika sala za familia, sala ya jioni, sala ya asubuhi, usali na wanao, usali na wazazi wako, muijenge familia vizuri zaidi. Sala za jumuiya ambazo ulikuwa uendi, jitahidi kujibidiisha kipindi hichi kushiriki na wanajumuiya wenzako kusali zaidi. Kwenye mikusanyiko ya jumuiya, mikusanyiko ya sala, tujitahidi kutimiza wajibu wetu. Wajibu wetu kwa umma, wajibu wetu kwa Mungu, wajibu wetu kwa kanisa, wajibu wetu kwa familia. Tujitahidi kutimiza wajibu huo. Ndugu zangu, Kwaresma hii ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu ambayo kila mmoja wetu anajitafakari kwa kina mahusiano yake na Mungu. Ni jinsi gani amekuwa akienenda na ni jinsi gani anabidi afanye mabadiliko ya kina kwa yale ambayo ni chukizo mbele za Mungu na kuondokana nayo. Tumwombe katika maadhimisho haya atupe nguvu zaidi, atupe ujasiri zaidi, tumthibitishe katika kusema na kutenda kwetu. Kristo atukuzwe zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.